Ushujaa una njia tofauti, ile simulizi ya mwanajeshi Edwin Wekoba, dereva wa kifaru katika jeshi la Kenya, itatupa picha safi ya sifa hiyo. Japokuwa hana miguu yote miwili, Edwin ameonekana kuwa kielelezo cha ujasiri.
Na amepitia changamoto nyingi, ila kwa msaada wa wenzake na upendo kutoka kwa familia yake, yote hayo yamekuwa kama kanda la usufi, na ana imani kuwa furaha ipo moyoni.
Picha hii ni ishara ya kutimia kwa yaliyokuwa wakati mmoja ndoto ya mwanajeshi wa KDF Edwin Wekoba.
Baada ya kwenda kwa uwanja nilikuwa hata nachujwa katika ile awamu ya kwanza, kama ile ya kwanza majaribio yangu ya kwanza kuingia katika jeshi nikachujwa, lakini nilikuwa na roho na moyo ya kujituma zaidi. Nikaelekea kwa wale watu ambao wako wamechujwa, na kuna askari mmoja akakuja akaniuliza, "Na wewe si umechujwa?" Lakini pia mi nikamwambia hapana, hawajanichuja, wameniambia nikuje hapa. Nikakuwa na hiyo roho, na akasema kuwa na hiyo roho utafika mbali.
Kunakiliwa kwa jina lake kwenye orodha ya wanajeshi wa KDF mwaka 2009 kuliashiria mwanzo mpya maishani mwake. Alijiunga na kitengo maalum cha 76 ARB kinachojumuisha wanajeshi wanaoendesha vifaru katika kambi ya jeshi ya Kenyatta mjini Gilgil.
Niliomba Mungu anisaidie niende nifanye kazi yangu vizuri, na nikatumwa katika eneo la Somalia.
Mwaka 2014 alitumwa nje ya nchi kwa mara ya kwanza akiwa miongoni mwa wanajeshi wa AMISOM waliotumwa kukabiliana na Al-Shabab Kismayo nchini Somalia. Miaka mitatu baadaye alirejeshwa tena Somalia, eneo la Taraka. Siku ambayo atasalia katika kumbukumbu yake daima ni asubuhi moja walipokuwa wanapopiga doria.
Nilikuwa naendesha kifaru ambayo ilikuwa point car.
Nikaambia driver yangu aende kushoto, nimeona ni kama nimeona adui. Kukaakaa wakapiga. Mi nikarudisha. Bahati mzuri tukaua hiyo triggerman. Nikaambia asongeze kidogo, wakati anaingia kwa cover gari yetu ikapigwa.
Vita vilipochacha iliwabidi kubadili mbinu na wenzao wakaja kwa wingi angani na kwenye ardhi.
Driver yangu alikuwa ameumia kidogo, alijaribu kusukuma gari mbele kidogo na tukapigana mpaka hiyo magari ikaenda mbele. Wakati ilienda mbele tukasort. Wakati ilienda mbele sasa tukaanza kusaidia yule alikuwa ameumia.
Nikikumbuka vizuri hiyo wakati waliniletea miili ya baadhi ambao walikuwa katika hiyo mashambulizi maadui wetu, wakaniambia Wekoba ndio huyu sasa mwenye alifanya hivi. Ndio nilikuwa na hiyo ari hata niamuke hata nimshike yule mtu mwenye alikuwa ametega ile kilipuzi. Lakini wamekaza wakasema, Wekoba sasa hii wewe hujui vile huko, wacha tukaze tuokoe maisha yako.
Kutokana na hali yake, madaktari wakasema lazima miguu yake ikatwe. Huu ulikuwa mwanzo wa aina ya pili ya vita vilivyomkabili, vita vya mawazo.
Wakati vidonda vilifunguliwa hivi, nikaona jinsi mguu yangu iko. Hapo sasa ndio maisha ilianza sasa. Hapo ndio kuzaliwa upya sasa, mambo ya kujikubali. Daktari walikuja wakanielewa hali yangu kwa sababu ya ile hadhi ambao wako nayo, na wakajaribu kiwango ambao waliweza kunisaidia.
Baada ya takriban mwaka mmoja, Wekoba aliruhusiwa kujiunga tena na wanajeshi wenzake kuendelea kutumikia taifa lake.
Kenya Army has ensured that in all units and formation it has got medical, psychology personnel and facilities to take care of soldiers who are faced by mental health conditions. These include but not limited to guidance and counseling for soldiers who exhibit PTSD.
Wekoba anapambana na hali yake kujiandaa kuelekea kazini. Anakitumia kiti chake cha magurudumu. Ni hali ngumu ambayo Wekoba anasema hakuna anayekuandaa kwa hali kama hii maishani, ila inapokukumba inakubidi kupambana nayo. Safari ya kutoka kwake kuelekea kazini ni ya muda mfupi, lakini changamoto zinazomkumba zinafanya mchakato mzima wa kujiandaa kuchukua muda zaidi. Anaiaga familia yake na kuondoka kulitumikia taifa lake kwa dhati ya moyo wake.
Mambo.
Urafiki na ushirikiano wake na wenzake kikosini umeimarika zaidi. Kujitolea kwa Wekoba na mapenzi ya jamii yake kwake kwa njia moja kulimfanya kurudia kazi yake anayoipenda.
Yeye ni rafiki yangu sana because hata tukiwa bado vita kabla kuanza, tulikuwa tunakaa chini, tunajadiliana, tunaongea, tunasaidia kimawazo.
This is a situation that command is highly cognizant of and has ensured measures have been put in place to maintain and support the welfare of all soldiers and their families.
Sare zake za hudhurungi na kijani zinaoana na mazingira haya, ameapa kutunza ardhi hii na vilivyomo kwa vyovyote awezavyo. Mojawapo ya majukumu yake ni kuwashauri wanajeshi wenzake kabla hawajaondoka na wanaporejea kutoka kwenye majukumu yao. Anawapa tumaini kuwa kama unavyostawi mti, ushirikiano mwema unahakikisha hali inakuwa sawa hata baada ya kimbunga.
Mimi nimefika flowering stage ya kutoa mbegu, na mbegu ambayo itapandwa huku nje kwa mwananchi wa kawaida ni mbegu ya ujasiri.
Kwa mwanajeshi Wekoba, yaliyopita si ndwele, akiganga yajayo, akisisitiza ikiwa tena ataweza kutumwa kulinda taifa lake, hatosita kuelekea huko.
Hakuna mwanajeshi yoyote yule umaiona anapigana na miguu, na yenyewe hakuna kitu inaweza nizuia kupigana, kwa sababu kama ni mikono niko nayo.
Maisha yake yamekuwa simulizi kuwatia moyo wenzake na ujasiri na ukakamavu wake ukifanya bendera ya Kenya kupepea kwa fahari zaidi, ujasiri unaoshinda uoga wa magaidi. Leila Mohamed, NTV.